Sitayaogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu. Maana.
Mgeni Dr. Donald Kisanga, yeye ni president wa waimbaji, yani wanamuziki wote Tanzania. Pigeni Bwana makofi. Wanamuziki wote, manake kwaya zote, waimbaji binafsi, hata waimbaji wa dunia, lakini yeye ameokoka, ni mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ana habari njema kabisa kwa ajili ya waimbaji wote. Hakuna waimbaji kama walokole. Kwa hivyo dokta, hao wote hakika wako chini yako, kwa sababu wote ni waimbaji. Hata mimi karibu natoa singo yangu kanisa, na pia tuambie mazuri yaliyo mbele. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asante sana Bishop Dr. Gertrude Rwakatare, mama yetu, mchungaji wetu, mama wa watoto wengi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Waheshimiwa wachungaji mlioko mahali hapa, kwaya mbalimbali, waimbaji wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu sana kusimama katika madhabahu hii iliyoponya mamia kwa maelfu. Najisikia furaha kusimama juu ya madhabahu hii ambayo imefanya maajabu. Viwete wameona, vipofu wametembea kupitia madhabahu hii. Waliokuwa masikini wamekuwa matajiri kupitia madhabahu hii. Mimi namshukuru Mungu sana, namuinua juu kwa sababu ya madhabahu hii. Nina furaha, ninawiwa na shukrani nyingi mbele za Mungu. Ninajisikia mbarikiwa kusimama kwenye madhabahu hii chini ya Dr. Bishop Gertrude Rwakatare. Mungu akuinue zaidi. Watumishi wa Mungu wa Kristo, waimbaji, kama alivyonitambulisha mama yetu Bishop, mimi naitwa Dr. Donald Kisanga. Mimi ni kijana, lakini kikubwa sana nimeokoka na mpenda Yesu. Nilimpa Bwana Yesu maisha yangu nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo Mungu amenisaidia kuanzia shuleni, kuanzia sekondari, kuanzia chuo kikuu, nimekuwa nikimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka nilipoweza kusoma, mpaka nikamaliza shahada yangu ya juu kabisa, juu kabisa ya uzamivu PhD, ni kwa sababu Yesu ni Bwana. Lakini sijaja peke yangu, nimeambatana na katibu mkuu wa taasisi ya Umoja wa Waimbaji Tanzania, dada yangu mwimbaji maarufu, mwimbaji wa zamani, mwimbaji mkongwe Stella Joel. Naomba pia. Hii ni jambo ambalo lilitusumbua sana waimbaji, lakini nakumbuka wakati Mheshimiwa Rais wetu anaingia madarakani, tulienda kumuona na kumlilia juu ya kilio cha matibabu juu ya waimbaji. Naye mara moja, kwa sababu waimbaji ni jamii au sehemu ya jamii ya Watanzania, aliitikia na haraka sana akatukutanisha na shirika la afya la matibabu la NHIF, na sasa hivi tayari waimbaji mamia nchi nzima kuanzia kaskazini mwa Tanzania mpaka kusini mwa Tanzania mpaka Zanzibar wananufaika na hii bima ya afya kwa gharama nafuu. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukihitaji huduma ile, kama wewe sio mtumishi wa serikali au mtumishi katika sekta binafsi, utaipata huduma ile kwa shilingi milioni 1.5. Lakini ukipitia wewe mwimbaji katika umoja wetu wa waimbaji utapata kwa shilingi 76,800 kwa mwaka mzima. Haleluya! Hii ina maana gani? Mapepo, kuna matatizo, umelogwa, mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare atakuombea, atayatoa. Lakini utapokuwa unahitaji matibabu ya kibiolojia, malaria na mambo mengine ya vipimo, Kujua afya yako, kufanya CT scan, kufanya MRI, utapata kadi yako ambapo utaweza kupata matibabu. Hii imeondolea kanisa mzigo kuchangiana, lakini leo hii kanisa linaenda kuinuliwa kwa sababu tupo watumishi wa Mungu. Mungu ametupa nafasi ya kuhakikisha kwamba tunawapigania Wakristo wenzetu, tunawapigania waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia yako mambo mengine mengi ambayo kadri tutakavyozidi kupata nafasi tutaelezana na kuambiana na kukumbushana. Kupata kutunzwa, kuchungwa na mtumishi wa Mungu mama yetu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare si jambo dogo. Mmebarikiwa. Mimi niwaambie watu wa Mikocheni na matawi yote nchi nzima, mmebarikiwa mno. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombee, tumtie moyo, tumweke mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe, ili Mungu azidi kumuinua na kumlinda katika kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache niwashukuru sana. Mungu awabariki sana. Asante sana mama yangu Mheshimiwa Dr. Bishop Gertrude Rwakatare.